Namba 1 Diarra. Namba 1 Diarra, namba 2 Yao Kouassi.
Yao Kouassi. Kapombe leo tunamtoa.
Namba 3 Pascal Msindo.
Pascal Msindo. Mohamed Hussein tunamtoa.
Namba 4 Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca. Na amesema anakusubiri sana finali. Akasema nikufikishie huo ujumbe.
Namba 4 Ibrahim Bacca, namba 5 Fontes Mendoza.
Ndio.
Namba 6 Khalid Aucho. Namba 7 Pacome Zouzoua.
Okay.
Namba 8 Mudathir Yahya. Namba 9 Namba 9.
Anacheka. Namba 9. Changanua, changanua Faisal.
Nini Guede.
Hapo
Namba 10 Faisal Salum.
Umemwacha Pau Malijobe ujue.
Nani?
Pau Malijobe, kuna funga funga Freddy.
Amna, mimi ndio nitaje kikosi changu.
Oh, yeah, kweli. Ni mawazo.
Ni mawazo yangu. Namba 10 Faisal Salum. Namba 11 Stephane Aziz Ki.
Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Achana na vita ya Fei Toto na mashabiki wa Young Africans. Hassan Bumbuli aliyekuwa afisa habari wa zamani wa Young Africans anasema Fei Toto anavyotamani kucheza kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kutaja kikosi chake, huku akiwataja mastaa wa Young Africans zaidi ya watano ambao anatamani kucheza nao kikosi kimoja, akianza na Djigui Diarra, Yao Kouassi Attohoula, Ibrahim Bacca, Stephane Aziz Ki, Joseph Guede, Pacome Zouzoua. Macho yanasema ndio, lakini hayatoi sauti. Kivipi? Kuna namna mtu akikuangalia unaelewa anakukataza jambo fulani au unaashiria jambo fulani. Macho yanasema kwa lugha ya ishara, na wanadamu tunatumia macho kuwasilisha kwa namna mbalimbali. Waswahili tunasema kwamba kusoma hujui na picha huoni, msemo ambao unatokana na unatutaka kutafakari kisemantiki, yaani kwa maana kuwa tunatafakari kwa maana ya ziara au tuchambue kauli kwa maana zaidi ya moja. Kiungo mshambuliaji Feisal Salum Abdallah almaarufu Fei Toto aka Zanzibar Finest ameonyesha kutamani kucheza kwenye kikosi cha Young Africans huku akiweka maboresho ya wachezaji watatu ndani ya kikosi hicho. Tamanio hilo limeshiriki na limeshahimili kimantiki kwamba wakati Fei Toto anacheza katika klabu ya Azam FC alipotaja kikosi cha wachezaji 11 bora kati ya wachezaji zaidi ya watano wa timu 16 waliosajiliwa na kupewa leseni ya kucheza ligi kuu ya NBC msimu wa 2023-2024, ambapo amechagua kucheza kikosi kimoja na nyota 8 kutoka Jangwani. Fei Toto ametaka kucheza na Diarra, Yao Kouassi, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya Abbas, Joseph Guede na Stephane Aziz Ki kwenye kikosi chake. Kuchukua mchezaji mmoja au wachezaji 8 kutoka Young Africans huku yeye akijiweka namba 10, nyota wa 8 wa Yanga kwenye ushambuliaji na nyota wanne wa Yanga kwenye ushambuliaji na wanne kwenye ulinzi. Kimantiki ni dhahiri kwamba nyota huyo wa soka la Tanzania anatamani kuwamo kwenye kikosi cha wanajangwani, ingawa hajasema moja kwa moja na hajawa mnafiki. Faisal anajua ligi ina wachezaji zaidi ya 500, timu yake ina wachezaji zaidi ya 30 anaokuwa nao kila siku, lakini ameamua kuchukua wachezaji 8 kati ya 11 kutoka timu moja tena inayoonekana kuwa na migogoro naye, kwa maana kama mwana isimu nimemuelewa kijana kuwa anatamani kuwa ndani ya kikosi cha wananchi NB. Usibishane na taaluma ya semantiki. Fei Toto anatamani kucheza ndani ya Young Africans baada ya kutaja kikosi cha wachezaji wa Young Africans 8 kwenye kikosi chake ambacho anaona ni bora kwa msimu huu.